إنما الأعمال بالنيات.
Na niwashukuru pia waliofikiria mimi kuwepo hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kwa sababu na mimi pia ninapotoka kama hivi kukutana na kina mama wenzangu, vipo ambavyo najifunza. Alhamdulillah. Sasa mimi nitazungumzia kidogo, si kwamba nina elimu sana, lakini nitazungumzia kwa namna ambavyo mimi binafsi nimeweza kujipambanua ama kuchanganua huu umuhimu wa kumrejea Allah. Tunatakiwa tumrejee Allah kabla hatujarudi kwa Allah. Tumrejee Allah kabla hatujarudi kwa Allah. Laiti kama ukirudi kwa Allah hali ya kuwa hujamrejea Allah, hapo unakuwa umepata hasara kubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza sisi wote tuliokuwa hapa, kwa sababu hivi sasa hivi wakati sisi tuko hapa, kuna wanawake wenzetu kama sisi hawakumbuki huko nje hata kama kuna Allah. Hawakumbuki kujistiri, hawakumbuki chochote, hawakumbuki ibada. Lakini Mwenyezi Mungu sisi ametuchagua, tunamkumbuka mpaka leo hii tuko hapa. Haya ambayo tumekuja kuyasikiliza ni kwa ajili yake, sio kitu kingine. Sote tuko hapa kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pengine hata wewe ungekuwa kama yule ambaye saizi yuko kwenye kigodoro, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa sana, alhamdulillah. Tuwe tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipotuweka, hata kama hatujafikia lile lengo haswa, lakini hatua tunazo, tunapiga hatua, tutafika, kuliko yule ambaye hana hatua kabisa. Lakini tusiache kuwaombea pia na wenzetu waanze kupiga hatua ya kurejea kwa Allah, waanze safari ya uongofu, safari ya uchamungu, kwa sababu muda ni mdogo sana sana sana. Sasa umuhimu wa kumrejea Allah, nimejifunza kitu kikubwa kimoja. Kumrejea Allah ni kupata msamaha na kuwa mpya na bora. Kupata msamaha na kuwa mpya na bora. Pia utapata kuishi maisha mazuri duniani na akhera. Ukimrejea Allah utapata msamaha, utakuwa mpya na bora, na utaishi maisha mazuri duniani na akhera. Lakini huku kumrejea Allah ni kwa wale walioamini. Sio kila mtu anaweza kumrejea Allah. Kumrejea Allah ni kwa wale walioamini. Lazima uamini ndio uweze kumrejea Allah. Lakini kama wewe huamini kama kuna Mwenyezi Mungu, huamini mitume yake, huamini kitabu chetu cha mwongozo Qur'ani, huamini malaika, huamini siku ya mwisho, huamini kadari, ni ngumu sana. Lazima uamini ndio uweze kumrejea Allah kikweli kweli. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya 66 aya ya 8, enyi mlioamini, tubuni toba ya kikweli kweli. Kasema enyi mlioamini. Kwa maana tunaona hapa kumbe kuamini kwanza. Kama hujaamini hamna kitu. Lazima uamini kwanza. Kwa hiyo walioamini ndio watakaofanya toba ya kweli. Lakini pia tunaona umuhimu wa kuamini kwanza. Kuamini kwanza, alafu ndo umuhimu sasa wa kumrejea Allah unakuja. Unaamini alafu ndo unaona sasa ule umuhimu wa kumrejea Allah. Lakini pia kwenye sura ya 25 aya ya 70 Mwenyezi Mungu anasema atakayetubu na kuamini na kutenda yaliyo mema, basi maovu yake atayageuza kuwa mema. Sio atakayetubu tu. Mwenyezi Mungu hapa anamtaka mja aliye bora. Na mja aliye bora sio kutubu tu, mimi jamani nimeacha sasa hivi kulewa basi umemaliza. Hapana. Ndio maana akasema atakaye amini, atakayetubu akaamini. Kwanza unatubu ukaamini, kisha ukatenda yaliyokuwa mema. Kwa maana hapa tunatakiwa tutende yaliyokuwa mema.
Mwenyezi Mungu atageuza yale mabaya yetu ama maovu yetu yanakuwa mema. Namna gani Mwenyezi Mungu anatupenda? Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anatupa nafasi? Sisi binadamu tumekuwa ni wakukosea sana, lakini Mwenyezi Mungu hajatuacha. Mwenyezi Mungu hajatuacha hali ya kuwa bado tunapumua. Mimi nasema Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na ndiyo maana hata umkosee vipi, ukirejea anakusamehe. Bado sio kukusamehe tu, yale machafu yote uliyoyafanya anayageuza yanakuwa mema. Namna gani anatupenda Mwenyezi Mungu. Lakini ukikaa mpaka umauti ukakufikia, hukukumbuka kumrejea Allah na ukatubu, hapo sasa ndo utajua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu pale roho inapoacha mwili, fursa nyingi ameshakupa, umezikataa mwenyewe. Pale tena basi. Pale tena basi umechelewa. Pale umechelewa. Sasa sisi binadamu huwa tuna tabia ya kujiona kwamba bado tupo. Ah, mbona mimi siumwi? Mimi mbona mzima? Bado nipo, mimi nitaishi. Nani kasema kuumwa ndio kufa? Katika vitu ambavyo wanadamu tunachanganya ni umauti na maradhi. Sisi tumevichanganya kama hivi vitu ni kitu kimoja, lakini hivi ni vitu tofauti. Kila mmoja wetu atakufa, lakini atakufa kwa siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia aondoke hapa duniani na wakati ambao ameandikiwa. Sasa ule muda ule wa kufa ukifika, ndo unategemea umekukutia wapi. Umekukuta hospitali unaumwa, umekukuta jikoni unapika, umekukuta kwenye gari unasafiri, umekukuta umelala usingizini. Kwani hakuna watu wamelala wanakufa? Ndio maana kufa haihusiani na kuumwa. Hakuna mtu unasikia alikuwa anavuka tu hapa barabara, pikipiki imemgonga kafa. Gari imetokea ajali, watoto wamepona kafa mmoja. Wale wengine bado muda. Yule ambaye tayari ndio ameondoka. Aliyekuwa hospitali sio kwamba kwa sababu ya maradhi ndio maana kafa, hapana. Wakati wake umefika, ila ule wakati umemkutia akiwa kitandani anaumwa. Ndio maana kufa hakuna uzima wala ugonjwa. Kuna watu wanaumwa, unaweza kukuta mtu anaumwa hata miaka 15 20. Hakuna huko kwenye maisha yetu. Na mwingine jamani mzima wa afya, unashangaa jamani alikuwa mzima tu ameondoka. Kwa sababu hivi vitu havichanganyiki, havihusiani. Kifo ni kifo tu na ni lazima kila mmoja wetu akipitie. Kwa hiyo kama tunalijua hili, tunatakiwa tujiwaze, je, kipande changu mimi cha kuishi kimebakiaje? Kina ukubwa wa kiasi gani? Hapo ndo Mwenyezi Mungu alipotuficha. Hajataka kabisa kutuonyesha wala kutupa dalili ya kujua kwamba mimi kipande changu labda sasa hivi kitakuwa kimebaki kama miezi miwili, na laiti tungejua tungekesha kwenye ibada. Lakini kwa sababu hatujui, tunajipa moyo kwamba bado, bado, bado. Kumbe wakati unasema bado, umebakisha lisali moja uondoke. Umebakisha dakika 2, hapo hapo ulipo unaondoka. Sasa ukiyajua haya, lazima ujiandae. Lazima uone umuhimu wa kumrejea Allah. Lazima uamini. Lazima ujitafakari, ibada yangu nayoifanya mimi ni ya kweli? Nimemrudia Allah, lakini nimemrudia kikweli kweli? Tusichanganye kwamba mimi itakuwa bado, mbona mimi bado kijana, hata sijazeeka. Tunachukuliaga kama wahenga ndio ambao wako karibu kufa, si ndio? Tunaona wao kama ndio wako karibu, lakini wahenga wangapi wamezika watoto wao wadogo? Wenyewe wapo. Wenyewe wapo. Mungu hakuwaandikia kuondoka muda wao bado. Kwa hiyo tujue kabisa kuondoka sio mpaka uwe mtu mzima, wala sio mpaka uumwe. Hivyo hivyo na afya yako unaweza ukaondoka muda ukiwa umefika. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tujiandae. Tujiandae ili tuweze kuondoka vizuri. Lakini pia umuhimu wa kumrejea Allah. Kumrejea Allah kikweli kweli. Na sio kumrejea Allah kwamba mimi labda tuseme mfano nilikuwa nalewa sana mimi. Nasema sasa mimi nataka kuacha pombe, nimrudie Mwenyezi Mungu niweze kufanya ibada. Unaacha kweli pombe, unarudi unafanya ibada. Lakini unaziangalia zile ibada rasmi. Kuna kitu hapa tunajisahau sana.
Unaangalia kwamba mimi naswali, nafunga, natoa sadaka, unaona kama umemaliza. Ukitoka kuswali wewe unasengenya. Ukitoka kuswali mbea wewe hakuna. Wewe ndo mgombanishi balaa. Mumeo na mamake hawaelewani ni wewe. Hujui kusamehe ni wewe, vinyongo. Yaani moyo wako mchafu. Moyo mchafu. Hizo ibada bora ni ile inayoambatana na tabia njema. Hiyo ndio ibada bora. Unafanya ibada alafu tabia zako ni mbaya. Mtaani watu hawaelewani ni wewe. Usununu ni wewe. Ubinafsi ni wewe. Hapo hakuna ambacho unakuwa umefanya. Mwenyezi Mungu sikasema kwamba ukitubu ukaamini na kufanya yaliyo mema. Ndani ya yale yaliyo mema kwenye ibada zetu ni tabia njema. Tabia njema pia ni ibada. Tabia njema ndo zinaambatana na ibada. Ibada haiambatani na tabia mbaya, haviendani pamoja hata siku moja, havifatani. Ibada inafatana na tabia nzuri. Lazima tuwe na tabia nzuri, tukiunganisha na ibada zetu, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Lakini sio kwamba unaswali vitu vingine unasema mimi nimeacha sasa hivi nimemrudia Allah. Umemrudia Allah, moyoni una vinyongo kama vyote, alafu unajisifu mimi nimemrudia Allah. Hapana. Lakini binadamu tuna hatua, kama ambavyo mtoto akizaliwa ana hatua. Atazaliwa hakai. Kwanza hata kuona vizuri haoni, si ndio? Baadaye ndo tunafanya gadi hivi. Ah, kanaona sasa hivi. Mara akakaa, mara akatambaa, mara akatembea, si ndio? Basi hata na sisi tunapotoka kwenye magumu, tunaposema tunamrejea Allah, najua kwamba lazima kuna hatua tutazipitia. Hatuwezi kusema mimi nimemrejea Allah leo, basi leo leo mimi ndio nishakamilika, leo mimi ndio ibada zote nafanya, leo leo mimi tabia zangu zote ni nzuri. Hapana, hakuna binadamu wa hivyo. Lakini tuazimie, tupambanie, tuweke jitihada. Mimi nimeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, nataka nifanye ibada, nitaangalia ibada, kuna kufunga, kuswali, kutoa zaka, kufanya hivyo, kuna yepi mengine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayafanya, kuna mambo ya sunna, haya sawa, nayachukua na haya nifanye. Hebu kwanza niangalie tabia zangu, mimi muongo. Nimeamua kumrudia Allah, ngoja nijipambanue sasa, niache uongo. Jipambanue, acha. Mimi Bwana kusamehe mimi siwezi. Jipambanue. Mtu ndugu yake tumbo moja hawaongei miaka miwili mitatu minne, kweli tumbo moja. Kutoa msamaha mtu kwake ni ngumu. Jipambanue, angalia zile tabia mbaya, chukua hata daftari, andika zile tabia mbaya zote, alafu anza kuziangalia. Ipi hapa ninayo? Hii mimi sina, hii ninayo, weka. Alafu anza kuifuatilia ile tabia. Tabia kadri utakavyokuwa unajitahidi kuiacha inaondoka. Lakini kama hutafanya jitihada utaona ugumu kila siku. Hivi mimi niulize, mtoto akizaliwa anajua mkono upi wa kulia upi sio wa kula? Hajui. Kadri siku zinavyozidi kwenda taratibu, mtoto anaanza sio huo, huu, sio huo, huu, mpaka inafika muda haambiwi tena. Akili yake tu moja kwa moja ukileta chakula ni ule ule mkono unaenda. Atasema, ngoja kwanza, nilia huu au huu? Kweli? Au sisi tukitaka kula tunasema sijui ni ile mkono wa kulia au huu. Hatuulizi, si ndio? Tunajua tu sasa ni huu. Tayari hiyo tabia ishajijenga. Lakini haikujijenga tu ulivyozaliwa tu ukajua, hapana. Wazazi wetu walipambana kutupambanua kipi kibaya kipi kizuri, tukajizoesha tukawa hivyo. Kwa hata hizi tabia mbaya tunatakiwa tujipambanue. Mimi siwezi kusamehe mara kwanza ukajaribu, nimeshindwa, lakini Mwenyezi Mungu nisaidie ya Allah. Ya Allah, mimi nakutaka wewe, nimekurudia wewe ya Allah, nisaidie mimi niweze. Kesho utasamehe kidogo kidogo, kimebaki hivyo hivyo mpaka itaondoka. Yaani mpaka ubongo wako utakubali kwamba hiyo wewe si tabia yako kwa sasa, ilikuwa zamani. Utakubali tu ubongo, lakini taratibu, ila lazima ufanye jitihada. Kama hukufanya jitihada, huwezi kufikia lengo, kwa sababu ile tabia tayari umeshaizoea. Hauwezi kuiacha kirahisi bila kufanya jitihada. Lakini ndugu zangu, tabia njema ni silaha kwenye ibada zetu. Ni silaha kubwa sana sana. Na pia tabia njema ni alama nzuri.
Tunatakiwa tujifunze kuacha alama nzuri. Tutakapoacha alama nzuri ndipo tutaweza kuuendeleza Uislamu wetu. Lakini tukiacha alama mbaya tutaudidimiza Uislamu. Jamani, sisi tunaenda mbele au tunarudi nyuma? Ndio tunaondoka sisi, si ndio? Kuna vitoto hivyo saizi ndio vinakujia sasa, na kuna ambao hawajazaliwa watakuja. Tunawaachia nini? Tunawaachia alama gani? Wakute nini? Wakikuta mabaya wataiga mabaya. Uislamu ndio unazidi kudidimia. Lakini wakikuta mazuri watachukua yale mazuri. Tutazidi kuunyanyua Uislamu, utazidi kwenda mbele. Hatuwezi kusema sisi tuliokuwepo sasa hivi tunapenda dini yetu sisi itafika mwisho wetu. Wapo ambao tunatakiwa wao ndio waendelee. Lazima tuwaongoze kwa kuonyesha mifano, mifano ya matendo yetu, alama tutakazoziacha. Usikubali kuondoka ukaacha alama mbaya. Tujitahidi tuondoke tukiwa tumeacha alama nzuri kwa wanaokuja. Kwani hatuoni mifano? Unakuta mtu anamwambia, yani huyu bibi yako alikuwa mlevi sana, yani akikaa kilabuni anakunywa mpaka anajisahau kurudi nyumbani, analala hapo hapo. Mjukuu anaambiwa hayo mambo. Hivi mjukuu kama huyu akakutana na mazingira tu huko na rafiki zake ya pombe pombe, kweli kuna hata hofu atakuwa nayo? Bibi yake mwenyewe alikuwa anakunywa mpaka analala hapo, sembuse yeye anakunywa anakumbuka kurudi nyumbani. Umeona alama zinavyokuwa mbaya, zinaathiri vizazi. Mwenyewe unaweza ukajiona ni wewe tu unaharibikiwa, lakini unaharibu. Lakini hebu niambie, mtoto akaambiwa, yani huyu babu yake alikuwa mcha Mungu, alikuwa akifanya ibada, alikuwa akifanya haya. Wakati mwingine watoto wanasikia nini kilichopita kwenye ukoo wao, kwenye damu yao. Tena unaweza kukuta mtoto ndo kachukua hadi jina la babu kabisa, anaitwa Rajabu na babu yake Rajabu mwenzio alikuwa mcha Mungu. Mtoto anapata motisha, kumbe wajina wangu alikuwa anasoma Qur'ani, na mtoto naye anajiingiza kule kule, anawaza naye afanye mazuri kama yale, naye aache alama nzuri, kwa sababu yule anasifiwa. Sasa ukiacha alama mbaya utasifiwa ama utasemwa vibaya? Utasemwa vibaya, hautaweza kusifiwa. Lakini ukiacha alama nzuri utasifiwa na wale unajua mtoto alivyo, ukisifia kitu ndo anataka naye afanye hicho. Wewe mtoto sasa hivi, hebu niletee simu yangu, akaleta. Hey, jamani, mtoto wangu kakua, ukimwambia simu anaijua, kaileta. Kesho hata hujamwambia mama nikuletee, kwa sababu umemsifia. Kwa hiyo anaposikia babu yake kasifiwa, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya haya, naye anataka ayafanye yale. Tunakuwa tunatengeneza kizazi kijacho ambacho ni bora na kizuri. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kwenye maisha yetu kuacha alama nzuri. Na alama nzuri ni matendo yetu na ibada zetu. Tuambatanishe ibada zetu na tabia njema. Tusiweke ibada kama ibada tumemaliza, tabia njema tukaziweka pembeni. Hapana, tabia njema pia ni ibada. Na kama tutaweza kujitahidi, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie kila tendo letu liwe ni ibada kwake. Kuanzia unaamka mpaka unalala, kila unachokifanya ndani yake kiwe ibada. Leo hii umeamka, umekwenda jikoni, mama umepika, watu wale wapate nguvu, waende wakaswali, wapate nguvu watoto waende chuoni, wasome Qur'ani. Tia nia yako, Mwenyezi Mungu nafanya kwa ajili yako. Kila kitu kifanye kwa ajili yake yeye. Hadi kumhudumia mume wako, fanya kwa ajili yake ili upate ujira wa kutosha. Fanya kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu, namfulia mume wangu hapa, namfulia, namtendea wema mume wangu, aende msikitini msafi, afanye inuie katika ibada. Utajikuta kila tendo unalolifanya kuanzia umeamka mpaka umelala ni ibada, kila tendo. Lakini pia umuhimu wa kumrejea Allah unatupa fursa ya kuchagua maisha yetu. Tunapata fursa ya kuchagua maisha yetu. Mimi nilipata muda wa kujitafakari kidogo, nikagundua kuwa kwenye akili yangu nimejiambia, hapa duniani hapa Mwenyezi Mungu ametuleta sio kuishi.
Mwenyezi Mungu ametuleta tuje kuchagua tunataka kwenda kuishi vipi, kwa sababu dunia ni yenye kupita, akhera ni yenye kubaki. Kwa hiyo tupo katika kuchagua kule kwenye maisha yetu halisi, maisha yetu ya kweli, tunataka tukaishi vipi? Mwenyezi Mungu amempa fursa kila mmoja wetu achague mwenyewe. Hebu ona, Allah hakutaka hata mzazi amchagulie mtoto wala mtoto amchagulie mzazi. Kila mmoja achague mwenyewe. Ila wazazi tuna jukumu tu tunapowazaa watoto kuwasupport. Kila mtu amekuja hapa na lengo, hadi mtoto wako kaja na lengo lake, ila sisi tupo kwa ajili ya kuwasupport wafikie lile lengo. Sasa je, tunawasupport kweli kwenye njia ya Allah au tunawasupport kwenye njia ya Ibilisi? Ndo hapo sasa unakuta mtoto mwingine baadaye anajipambanua mwenyewe, hakulelewa hivyo, anarudi kwa Allah. Mwingine ndo anaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaja kuona kuwa hapa tumekuja kuchagua tunataka tukaishije. Na hili limeniaminisha kwenye sura ya 76 aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema ametuumba ili atufanyie mtihani. Mtihani. Atufanyie mtihani. Na sura hiyo hiyo aya ya 3 inasema sio kwamba katuumba tu kutufanyia mtihani hivi hivi tu, hapana. Ametubainishia njia ya kheri na ya shari. Hapa ndo unaweza ukaona kuwa Mwenyezi Mungu huo mtihani huo, lakini ameleta walimu wa kutufundisha ambao ni mitume. Akaleta na kitabu cha kusoma ambacho ni kitabu chetu cha mwongozo, Qur'ani. Hupewi mtihani hivi hivi. Kitabu katuletea cha mwongozo, Qur'ani. Sasa jukumu ni letu. Tuko kwenye chumba cha mtihani, mimi na wewe tunajaza nini? Kushukuru au kukufuru? Kufeli au kufaulu? Ni sisi sasa tunajaza nini? Na mpaka unaambiwa atufanyie mtihani. Hapo hakuna kukaa, hapo hakuna maisha. Hapo ni chumba cha mtihani, tufanye mtihani uende ukaishi huko kwenye maisha ya milele, kwenye maisha ya kweli. Hapa tuko kwenye mtihani tu. Lakini sasa kwenye hiki chumba cha mtihani tunacheza, tunazunguka zunguka tu, hatufanyi huo mtihani, tunachafua chafua tu, hatujazi majibu yaliyo sahihi. Tunatakiwa tujaze majibu yaliyo sahihi kwa sababu katuletea walimu, walimu wametufundisha. Mitume yetu imesema kila kitu jamani, si ndio? Na kitabu cha mwongozo tunacho mpaka sasa, si tunakisoma? Tunakubali vipi kufeli? Mimi na wewe tunakubali vipi kufeli huu mtihani? Hatutakiwi kukubali kufeli kabisa. Hatutakiwi kukubali kufeli. Na hiki chumba cha mtihani tulichowekwa, si hata watoto wakifanyaga mtihani kule kwenye vile vyumba, muda ukifika mitihani inakusanyagwa, haijalishi umemaliza au
Hujamaliza.
Ndio na sisi ni hivyo hivyo. Wakati ukifika, wewe umeswali hujaswali, ulirudi kwa Mungu hujarudi, wewe twenzetu, roho ishachukuliwa. Haijalishi ulimaliza kujaza, ulijaza majibu sahihi, ulikosea, uliandika jina tu ukaishia hapo hapo. Siku ya hukumu kunakosahihishwa mitihani yetu, ndio tutaenda kupata majibu kwamba wewe bwana ulijaza vizuri, umefanya vizuri kabisa, hongera, pepo yako hiyo hapo. Yani hapa ni makorokoro tu, makorokocho, yani wewe umefeli, moto ule pale. Vitu viko wazi, tujipambanue tu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu yani kaweka wazi kila kitu, hajatuficha. Hebu tuwazeni, laiti kama Mwenyezi Mungu angesema ametuamrisha Amri zake na akatupa makatazo yake, msifanye hiki, msifanye kile, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mimi nimewaamrisha. Kisha hajasema chochote kwamba kule tutakapoenda kuna moto au kuna pepo. Ingekuwaje? Maana hapa tu tushaambiwa, jamani mtaungua msipofanya, jamani mtapata mazuri mkifanya, na bado tunajivuta. Je, tungekuwa hatujaambiwa kabisa kama kule kuna chochote, ingekuwaje ndugu zangu? Singekuwa mtihani. Msikitini anaswali mtu mmoja, anajiswalisha mwenyewe. Sisi hatupo. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kujipambanua sana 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 sana. Na ukitaka kuona kuwa muda ni mdogo, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nawafanyia mtihani? Watoto huwa wanasoma muda mrefu, si ndio? Mitihani inakuwaga ndio muda mchache. Mwenyezi Mungu asema atufanyia mtihani, yani ni tukio la muda mchache. Tukio la sisi kuchagua. Hapo ndo utaelewa pale niliposema kuwa nilichojifunza, tumeambiwa sisi huku kuja kuchagua tu, tumeletwa tuchague. Ndio ule mtihani pale unapojaza unachagua pepo au moto, kisha unaenda zako, hamna kingine. Yaani ni hivyo tu. Sura ya 77 aya ya 46, kuleni na jifurahisheni kidogo tu. Yaani mimi nimechukua hiyo kidogo tu, sio kidogo yenye kidogo peke yake, kidogo ambayo ina tu. Kwa nini kidogo tu? Hivi tushajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akasema kidogo tu, jamani tule tujifurahishe hapa duniani, yani kidogo tu. Kwa nini iwe kidogo tu? Inatosha kuona kwamba ametuleta tu kwenye mtihani tuchague. Hapa hakuna maisha. Maisha yako huko, ndio maana kidogo tu. Lazima tujipambanue sisi wenyewe tujue. Yaani kidogo tu. Kidogo tu. Ndugu zangu, hivi mmeielewa hii kidogo tu? Tuko pamoja ndugu zangu?
Tuko pamoja.
Naeleweka japo kidogo?
Naeleweka sana tu.
Kidogo tu. Tu. Mi tu imenitisha mwenzenu. Sio siri, imeniwazisha yani mpaka nimejikuta nikikaa nasema kidogo tu. Yaani kwa nini kidogo tu? Kwa hiyo kumbe kweli hatukuja kuishi. Ndio pale pale najipa majibu. Kumbe ninavyoanzaga kuwa hatukuja kuishi, tumekuja kuchagua tukaishi vipi. Ni kweli. Ndio maana ikawa kidogo tu. Lakini pia ukiacha hiyo kidogo tu, ukiacha hiyo kidogo tu, maisha yenyewe pia ni ya kudanganya. Haya maisha yenyewe ya duniani ni ya kudanganya. Sura ya 3 aya ya 185. Maisha ya duniani ni yenye, maisha ya duniani si lolote. Hivi vineno naomba ndugu zangu tuvifikirie vizuri. Maisha ya duniani si lolote. Si lolote. Hivi mtu akikwambia wewe si lolote, si chochote, unaelewaje hapo? Sasa ndio unaambiwa maisha ya duniani si lolote, ni starehe zenye kudanganya. Kumbe hizi starehe ni zenye kudanganya, hamna ukweli, ni uongo mtupu. Ndio sasa unazidi kuona kumbe Mwenyezi Mungu kweli katuleta hapa kutufanyia mtihani. Kwenye mtihani kuna kuwaga na yale maswali ya tricky. Yaani hii dunia hii ni mtihani. Starehe hizi ni zenye kudanganya, mwenyewe kasema. Kwa hiyo kumbe starehe za kweli zipo huko. Kila kitu kilicho cha kweli kipo huko. Hatutaki tu kuyatafakari sana haya maneno. We mtu unaambiwa kabisa hii dunia si lolote, si lolote. Ndugu zangu, si lolote. Muda ni mchache, alafu si lolote. Alafu hapa tulipo wenyewe hizi pumzi zenyewe hatuzimiliki sisi, sio za kwetu. Kila tunachokitumia hapa duniani sio cha kwetu. Mwenye vitu vyake hatutaki kumsikiliza. Mwenye vitu vyake hatutaki kumfuata anayoyataka. Pumzi ya kwake yeye akiamua anaichukua muda wowote, linabakia tu hilo limwili halina lolote. Yaani ile limwili roho ikishaondoka wewe tena hauna kazi yoyote. Hata ndugu zako hawakai na wewe ndani, waenda kuchimbia shimo huko. Sio lolote.
Alafu mwenye kumiliki hiyo pumzi yako anakwambia fata hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Hatutaki. Ndugu zangu, tunawaza. Hatutaki. Yani utaki, yani wewe unayemfanyia hutaki nani sasa? Ambaye unamfanyia hutaki nani? Mwenye kila kitu chake. Hiyo mikono, pua, mdomo, kila kitu kinachotupa jeuri vyote kavitengeneza yeye mwenyewe. Na hata jinsi alivyovitengeneza hatujui huko tumboni. Kuna mtu ana watoto, ndio sisi wanawake tunawabeba kwenye matumbo yetu, lakini hatujui hata saa ngapi umetengenezwa mkono, saa ngapi umetengenezwa pua. Kuna mtu anajua? Kaanza nini? Kuna mtu anajua? Hawa wanasayansi wenyewe tu wanafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha tu hivyo hivyo. Lakini Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini hata vile alivyotugea akatuomba tuvitumie, akatuamrisha tuvitumie, tuache haya tufanye haya, tuvitumie kwa ajili yake, hatutaki. Lakini mimi ninachojiulizaga ni kimoja tu. Hadi pumzi anaimiliki yeye, ambayo anaweza akaichukua muda wote, mimi nikawa tena hata hamnioni tena hapa. Hanioni mwanangu wala ndugu zangu. Lakini pia ushawaza kwamba je, ninapoondoka kule ninapoenda, tushawahi kuwaza hivi hii ardhi chini inavyochimbwa, lile shimo lile. Lile shimo lile linavyochimbwa, na bado likichimbwa linachimbwa tena na mwana ndani kule ndani kule, yani sio pale, yani kwa ndani kule ndo unapelekwa kule, afu unafunikwa kabisa. Tushawaza ukishakuwa huko unakuwa katika hali gani? Hali ya kuwa hukumsikiliza mwenye umiliki wa kila kitu. Yani kule huna jeuri tena, huna kiburi tena cha kumfanyia, uko mwenyewe peke yako, huna usaidizi wowote. Unamjibu nini? Unamjibu nini? Mimi nina uhakika kabisa 100% sisi wote tuliokuwepo hapa tunamtaka Allah kabisa. Sote tuliokuwepo hapa tunamtaka Allah. Sote tuliokuwepo hapa tunaitaka pepo. Sote sisi. Na ndio maana hatuishi kujipambanua. Mara huku tumeenda, hapa tumeenda kusikia, hapa tumeenda kusikia, kwa sababu safari ya uongofu ni ngumu ndugu zangu, inahitaji kusikia kila siku. Usikie hili, usikie lile, utafanyia kazi hili ili umeteleza, kesho umesikia, umefanyia kazi hili, kesho. Lakini kikubwa ni jitihada na kumwomba Mwenyezi Mungu aturahisishie. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi, anatujua vizuri mno. Anajua madhaifu yetu, mioyo yetu, kila kitu, na anaona hadi nia zetu. Tunaomtaka kikweli kweli anajua, wanaomtaka kiuongo uongo wanajulikana. Yani kila kitu anajua Allah. Kwa hiyo kikubwa, wakati tunajipambanua, tusukume na dua. Tusukume dua kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye yale magumu yanayotushinda, ili tuyaweze. Yeye mwenyewe anajua tutafanya fanya vipi ili tuweze pale panapotushinda. Kwa hiyo tumuombe yeye, Mwenyezi Mungu tusaidie tuyachukie unayoyachukia. Mwenyezi Mungu tusaidie tuyapende unayoyapenda. Mwenyezi Mungu usituchukue kabla hujaturidhia. Sie tunakuhitaji wewe, basi tu ni udhaifu wetu wa kibinadamu unatufanya wakati mwingine unaweza mara unakuja unateleza. Kuna wakati unapambana unajiona kabisa mimi hapa kama namfurahisha sasa Allah, lakini inakuja kinapitikia kitu kama umeteleza. Ndio mwanadamu, lakini jitihada ni muhimu. Tufanye jitihada na kusukuma dua ili atufanyie wepesi, yeye mwenyewe atufanyie wepesi, aione nia yako. Mwenyezi Mungu anajua mioyo yetu, na sisi wenyewe tunajijua sisi wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuona kabisa, huyu mja wangu kweli ananihitaji, ila hili jambo kweli anateleza. Kadri unavyomuomba mara kwa mara kila siku, inafika siku anasema mja wangu ananiomba sana, hili jambo kweli linamshinda, lakini ananitaka sasa. Utashangaa umeweza. Mpaka mwenyewe unasimulia, jamani mimi nilikuwa siwezi, mimi jamani kusamehe. Mimi nilikuwa siwezi kusamehe mtu akinikosea. Lakini sasa hivi mtu akinikosea miaka, Allah amekufanyia wepesi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ndugu zangu. Maisha ni mafupi, maisha ya hapa sio ya kweli na ni ya muda mchache sana. Ila Sisi wenyewe tunaona tunaishi. Sisi tunaona tunaishi muda mrefu. Tena hata mtu akiishi miaka 50, 60, 70, 80, kala chumvi nyingi. Tunaona ni muda mrefu, lakini mimi nataka nitoe mfano mmoja wa ndoto. Ukiota ndoto, unaweza ukaota ndoto ina miezi 6 hadi mwaka muda mwingine. Unaweza ukaota umepata mchumba, labda umeolewa, ukapata ujauzito ukazaa. Tunajua lakini ukubwa wa kuolewa, ukabeba mimba ukazaa. Hapo kuna hadi mwaka unaweza ukafika, eh?
Zaidi ya mwaka.
Lakini kama kuna mtu yuko pembeni yako alikuona umelala, anaweza akamwambia ulilala dakika 5 tu hapo. Si ndio? Lakini wewe kwenye ndoto
Umeota, umeolewa, ukazaa.
ndo sisi hapa tunaona tunaishi muda mrefu, ila Allah anatutizama tu kaka sekunde ambako tunakapitia hapa duniani. Ni ka sekunde tu. Hata sekunde yenyewe nimehitaji ni kubwa mno, mno, mno. Lakini sisi tunaona ni muda mrefu. Ndugu zangu, tusijidanganye kuwa muda bado upo. Kila mmoja kwa nafsi yake aseme muda umeisha. Ukiishi kwa kuwekea kwamba muda umeisha, utafanikiwa, kwa sababu utaishi na hofu ya Allah muda wote. Wewe jiwekee tu kwamba mimi naweza nikaondoka muda wowote, hata sasa hivi naweza nikaondoka. Ukishajiwekea hivyo, lazima utakuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu na utajitahidi kufanya yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu hivi Mungu ingekuwa akatuweka wazi, labda hapa mimi leo Jumamosi nikajua kabisa Jumatatu mimi ndio siku yangu ya mwisho duniani. Yaani msikitini hamnitoi. Naona mimi hata chakula na kwanza nitataka hata huko kula. Mimi ni adhkari, kuswali, kuswali, kuswali. Yaani mimi ni ibada, ni ibada, ni ibada. Chochote kilichokuwa changu mtu chukueni tu, chukue. Yaani tungeishi hivyo unajua. Lakini tunakumbatia mavitu, hatutaki hata kutoa sadaka kwa sababu tunajiona bado tupo, tutatumia wenyewe. Si ndio? Tunaona bado tupo, mbona mwenyewe nitatumia? Bwana mimi kesho sijui mimi, hebu nijiweke. Wewe kesho hujui kweli. Maana unaweza ukafa hata muda huo huo hapo. Kwani bora jitengenezee kesho yako ya kweli. Kesho yako ambayo una uhakika nayo ni akhera. Duniani hakuna kesho uliokuwa na uhakika nayo. Toa. Toa. Jiwekee. Jijengee majumba yako huko. Jitengenezee maisha yako mazuri yenye uhakika huko. Usijibane bane. Mtu anashindwa hata kumsaidia mtu, anamkuta mtu kabisa ana shida, lakini sasa mimi kesho nitakula nini? Hela yenyewe ndio wewe kesho una uhakika nayo utakula? Wewe hutokula. Mpe huyo kabisa. Uikute kesho yako ya ukweli unayoenda. Tujitahidi sana ndugu zangu, tujipambanue sana ndugu zangu. Tusijiwaze kwamba sisi tupo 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 kwenye hii dunia, tupo tupo, na hiyo tupo ndiyo inayotuponza. Hiyo tunaoona kwamba muda bado, siwezi kufa sasa hivi, yani bado kidogo, labda nitafika 50, nitafika 60, nitafika 100. Ndiyo inayotuponza. Hatufanyi ibada kikweli kweli. Lakini light kama Mwenyezi Mungu angetufungulia kipande chetu cha kuishi, udogo uliobaki, tungefanya sana sana, tungetoa sana, tungetoa sana sadaka. Maana kutoa sadaka ni ibada ambayo ni nyepesi sana, haikuhitaji chochote zaidi ya kile unachokitoa. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu. Lakini pia nataka nizungumzie umuhimu wa kumrejea Allah ni kuwa na amani. Kuwa na amani. Ndugu zangu, sisi hatuna amani. Sisi hatuna amani. Kwa sababu gani nasema hatuna amani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia jihadi kubwa ni ipi?
Nafsi.
Kupigana na nafsi zetu. Hiyo ndio jihadi kubwa. Hivi nataka niwaulize, ukisikia neno kupigana, wewe unaelewa nini?
Ngumi.
Panapopiganwa pana amani?
Hamna amani.
Panapopiganwa hakuna amani hata siku moja. Kuna vita. Tukubali, tukatae, hatuna amani. Na Allah hakutuumba sisi tusiwe na amani.
Maana nikasema kwenye mtihani kuna ile mitihani ambayo ni ya triki kidogo, ili uishi na kwa amani hapa duniani na akhera, lazima urudi kwa Allah alivyokuamrisha uishi. Yeye ndo anajua amekutengenezaje na amekutengeneza kwa ajili ya nini. Ukifanya kile ambacho Allah amekiamrisha, utakuwa na amani. Utakuwa na amani duniani mpaka akhera. Utakuwa na furaha duniani mpaka akhera. Lakini tulio wengi hatuna amani kwa sababu roho ina makubaliano na Allah. Si tunakijua chakula cha roho ni nini? Ni ibada na matendo mema. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio kitu ambacho roho anataka. Hicho ndio kitu cha kiroho, kufanya ibada na tabia njema. Sasa kama roho yeye ndo anataka hivyo, sasa mimi moyo wangu ndio sasa sitaki sasa kumsamehe dadangu. Moyo unaniuma kama nini dada alivyonifanyia. Moyo unaniuma sana dadangu alivyonifanyia, siwezi kumsamehe. Mimi binafsi, yani moyo wangu mimi unataka mimi tu. Si ndio? Moyo unataka kitu kingine, nafsi inatenda kitu kingine, roho inataka kitu kingine. Ndio vita iliyopo kwenye miili yetu, ama niseme ndani yetu. Tumekosa amani ndani yetu kwa sababu ndani yetu kuna vita. Roho inataka kitu kingine, moyo unataka kitu kingine, nafsi inatenda kitu kingine. Mtu sasa hivi anakunywa pombe pale, alafu baadaye yani sio kwani umenipeleka pale, mimi nilishaacha. Anajilaumu. Kwa nini anajilaumu? Anajua alichokifanya si kizuri. Na kiukweli kabisa ndugu zangu, sisi binadamu wote tunajua hili Allah halipendi, hili analipenda. Hapa nimekosea, hapa nimepatia. Kweli sio kweli? Kile kitendo cha kujua kwamba hapa nakosea, hapa nimepatia, ndiyo vita iliyopo ndani yako, kwa sababu unakuwa umefanya jambo la kumkosea Mwenyezi Mungu, ndani yako unajijutia na kujiambia, lakini hapa nimemkosea Allah. Moyo wako, roho na nafsi havisemi lugha moja, vinapishana, vinasigana, vinavutana, ugomvi. Wenyewe tunajiona tunaishi kwa amani, lakini hamna amani. Amani aliyoisema Mwenyezi Mungu tuishi nayo sisi sio hiyo. Tunajidhulumu sisi, tunajidhulumu, hiyo sio. Lakini kama light moyo wako ukipenda ibada na tabia njema, ameungana na roho, nafsi ikatenda ibada na tabia njema, lugha moja, vyote vinazungumza. Pale ndipo unapokuwa na amani, na unapokuwa na amani ambayo una furaha na unakuwa na maisha mazuri ya dunia na akhera, kwa sababu unakuwa mcha Mungu unayetenda matendo mazuri yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Roho haitaki mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama na moyo utafata yale yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu na nafsi yako ikatenda, lazima uwe na amani hapa duniani mpaka akhera, na lazima uwe na ulinzi mkubwa mbele ya Allah. Lazima ukijifunga kabisa kwa Allah kikweli kweli, ndugu yangu, lazima uwe na ulinzi mkubwa sana. Hakugusi yoyote wala chochote kibaya. Utakuwa na uzio mkubwa sana ambao hakuna binadamu anaweza kuupasua. Basi tu binadamu hataki kuyafata, tunahangaika, wengine kwa waganga, wengine sijui wapi, wengine waeke makinga, wengine sijui waeke mani. Allah kila kitu mbona kipo kakiweka. Jiweke kwa Allah kwa kila kitu, fata yale yote. Hakuna kibaya kitakachokupata, utaishi vizuri duniani na akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuyatenda mema. Mwenyezi Mungu anatuona wanawake sisi tunatamani kuwa wanawake bora kama kina Bi Mariam, kina Bi Asia, kina Bi Khadija. Mwenyezi Mungu ni udhaifu tu wa ubinadamu tulionao, ndio maana tunateleza, lakini tunapenda kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kila nukta. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuwe wenye kutimiza lengo. Mwenyezi Mungu atujalie, asituchukue kabla hajaturidhia. Tuombe sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu asituchukue kabla hajaturidhia. Tupambane tuyafanye yaliyokuwa mema.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Nia yetu ni nzuri. Nia yetu ni nzuri na Mwenyezi Mungu atupe matendo mazuri na atufunganishe na ibada. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa sote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna kitu nimekosea, wakina mama zangu, wa dada zangu, wadogo zangu, mnisamehe. Na kama nimepatia basi ni kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.